Habari ni za uongo.
Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, kuna stori moja hivi imetrend hapa juzi kati kuhusiana na mwanasiasa nguli wa zamani Lyatonga Mrema. Na stori hizi zilishika kasi sana kumuona mzee Mrema kupata binti mdogo kabisa. Alitrend kwa picha na kwa jina walimuita Neema Swai. Huyu ni mwanafunzi wa CBE, ikidaiwa kwamba wanategemea kufunga ndoa, sawa eh? Na hii ni baada ya mzee Mrema kufiwa na mke wake mwaka jana. Na tofauti na hapo pia inasemekana mzee Mrema amekubaliwa na wakwe wa binti huyu, kwamba wameshamkubali kwamba na wameridhia kabisa mzee Mrema kufunga ndoa na huyu Neema Swai bana. Lakini hivi leo mambo yamezidi kustaajabisha. Hii ni baada ya binti Neema Swai kuhojiwa na kukanusha haya yote na kudai kwamba ye mwenyewe hamjui mzee Mrema wala hajawahi kukutana naye, na story mwenyewe alizisikia kama sio wenyewe ambao tunazisikia. Nikinukuu akisema kwamba siolewi na mzee Mrema, hizi ni habari zilizozushwa na picha yangu kusambazwa mitandaoni kuwa naolewa naye na ni uongo na ni uzushi. Picha inayosambaa ni ya kwangu niliyoposti peke yangu kwenye peji yangu. Watu wakaichukua na kuiunganisha na mzee Mrema na kuisambaza. Akaendelea kusema kwamba simjui mzee Mrema wala sijawahi kukutana naye. Nilikuwa nimelala asubuhi, nimeamka akakuta missed call kwenye WhatsApp, nikatumiwa screenshot kuwa naolewa na Mrema, akizungumza Neema Swai. Kwa mpenzi mtazamaji, unaona kabisa swala hili kama vile ni fake news zimekuwa zikisambazwa mitandaoni kuhusu Neema Swai kuolewa na mzee Mrema, kwamba binti mwenyewe amekanusha, amesema kwamba yeye yuko single na hana mpango wa kuolewa hivi karibuni.
Sijawahi. Yaani nimesikia tu habari, nilisoma basi. Asubuhi nimeamka nakuta missed call nyingi. Nikaachana na missed call, nikaingia WhatsApp. Nakuta nimetumiwa hizo screenshot kwamba naolewa, mimi ndo nani mke mtarajiwa. Nikajiuliza, he, huyu nani kafanya hivi? Maana wa kwanza kunitumia alikuwa ni dada yangu. Nikamuuliza, akaniambia na mimi sijui, nimekuta kwenye nini magrupu.